Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ricardo Momo na aliyekuwa mke wake. Sasa hivi tunamuita aliyekuwa mke wake kwa sababu Ricardo Momo amethibitisha kwamba ameshampatia talaka, kwa hiyo sio mke wake tena. Lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana huku Instagram baada tu ya Ricardo Momo kuthibitisha kuwa yeye na Malaika sio mke na bwana tena. Maoni ya wadau kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake safi kabisa, afu wengine wakafuatia. Kama alikuwa anaitwa nani huyu, anaitwa Lizi. Lizi yeye alikuja akasema hivi, mi mwenyewe nilikuwa nashangaa Ricardo ni wa kuendesha ile tandem peke yake kabisa, akaweka emoji ya kucheka. Akaendelea kwa kusema hivi, mwanamke anatako kubwa kama uchumi wa Marekani, akaweka emoji ya kucheka, akamalizia kwa emoji ya kumnyoshea mikono. Mwanamke anatako kubwa kama uchumi wa Marekani. Uchumi wa Marekani wewe unaufahamu? Mwanamke anatako kubwa kama uchumi wa Marekani. Lakini huyu yeye alikuja akashuka kwenye uwanja wa komenti na kusema hivi, uchumi wa China upoje jamani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu alikuja akajibiwa akasema hivi, uchumi wa China upo kama matako ya Zuchu. Oh, uchumi wa China upo kama matako ya Zuchu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, amedolola kama uchumi wa Tanzania. Amedolola kama uchumi wa Tanzania. Lakini huyu hapa, raundi hii wanawake wameamua, hawaangalii pesa wala nini, mdogo wake Diamond umeachwa tu. Akaweka emoji za kucheka. Sisi walala hoi tunajipa matumaini kuwa sio sisi tu tunaoteseka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alimpata kwa sababu ya Chibude Chibudi Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga za Tandale. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka. Ricardo Momo alibaki kuendesha za ndani peke yake. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, huyu dada picha zake zote chupi zimefyata katikati, mtalo mtaloni, alafu ostazi na yeye bwana sijui ilikuwaje tu, akaweka emoji za kucheka. Si wanatakaga wa kujistiri hawa jamani? Si wanatakaga wa kujistiri hawa jamani, vipi imekuweje? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, au jamani, alikuwa anauliza, lakini huyu hapa usiangalie video hilo ni tangazo, achana nao. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ameanza na watoto, nimecheka kisenge, lakini watu wanao bana. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hapa Ricardo alijipa msiba mwenyewe. Hapa Ricardo Momo alijipa msiba mwenyewe. Alianza kwa kucheka na akasema hivi, wabongo hawakauki maneno mabovu aisie, eti kama uchumi wa Marekani lakini tako kama uchi wa Marekani. Lakini huyu hapa alikuja tako la kuweka linamaliza utamu ukiwa tu haulidumu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ila tukiacha utani hilo zigo ni noma, alafu kiuno chake kinyonga kama Kitanzania. Lakini huyu hapa ashamtumia sana Momo, alichobakiza hajapoteza kitu, lakini watu jamani. Lakini alafu huyu Ricardo si answali huyu jamani. Lakini huyu hapa alicheka akasema hata uchumi wa Marekani, eti uchumi wa Marekani. Lakini sasa Ricardo Momo kauacha huo uchumi wa Marekani, eti uchumi tena jamani, lakini economic. Lakini huyu hapo, mbona uchumi wa Marekani jamani, pamoja na kutumia ujanja, ila zigo la kuvunja chaga limechimba. Pamoja na kutumia ujanja, ila zigo la kuvunja chaga limechimba, limeteketea, limesepa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwanaume umekalia majungu. Mwanaume umekalia majungu tu na kuchonganisha watu kwa kuachwa ni halali yako, lakini sio mbaya kama na yeye aliwahi kumiliki. Lakini huyu hapa alikuja akasema sasa wale mnaoulizaga wanawake warembo kwa nini hamuolewi? Jibu hilo hapo, hatutaki swali hilo tena. Au mnaouliza sijui kwa nini wanawake warembo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, baba mdogo alipoondoka, mama mdogo alikuja chumbani kwangu Na kuniuliza, chana nao ni tangazo hilo mzee wa kudele, pole bana, maana hilo zigo hatari mzee ya, ndio shida ya kuoa wanawake wenye makalio makubwa. Kashasepa huyo, achana naye jamani. Du, shehe wangu hapo ndo uliwahi kufeli. Shehe wangu hapo ndo ulipowahi kufeli, lakini mtaala huo jamani. Lakini huyu hapa tanda msio nini, eh? Tanda msio ni, lakini huyu hapa mwingine da, wanawake jamani wazuri ni kazi sana kuwa maintain. Lakini huyu hapa pole sana RICARDO Momo mzee wa Zandani, lakini huyu alikalia majungu na Zandani kufuatilia maisha ya watu, kumbe na yeye huku nyuma anafuatiliwa. Wa kuweka komenti, wa kuweka emoji za kucheka waliweka, wa kuweka emoji za makopakopa na wao waliweka. Na wewe nakusii, andika komenti yako hapo chini ili tuweze tu kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa.